Nataka turudi kwenye upande wa maadili na jinsi dunia ilivyobadilika sasa hivi, dada zetu jinsi wanavyovaa na nini, mavazi yao yamekuwa si mazuri sana, na serikali ina jukumu kubwa sana pamoja na nyumba za dini, mashehe kama nyie, unadhani tumefikia kwenye hali gani ukiangalia kwenye hali ya maadili ya sasa dada zetu pia wanaume pia sasa hivi wanatoboa hereni, wanavaa vikuku?
Kwa kweli hii kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza kwamba ni dalili ya mwisho wa dunia. Na watu wanaopenda haki watakuwa wachache, ndo wakati huu. Yani yaswiru almarufu munkara walmunkaru maarufa, yani jambo zuri linageuzwa kuwa baya na baya linageuzwa kuwa zuri, ndo wakati huu tulionao. Kwa hiyo tunatakiwa turudi sana kwa Mwenyezi Mungu ili tupate nusura na kupata mwisho mwema. Mambo yamekuwa mazito. Wanawake wanavaa ovyo, wanavaa nusu uchi, wanaume tena ndo wanajipamba mapambo ya kike. Na Mtume anasema laana Allahu almutashabbihina birrijali minan nisa, almutashabbihina binnisai birrijal, laana Allahu almutashabbihina min arrijali binnisa, Mwenyezi Mungu amewalani wanaojifananisha na wanawake katika wanaume. Walaana Allahu almutashabbihat birrijali minan nisa, na Mwenyezi Mungu amewalani wanawake wanaojifananisha na wanaume. Kwa hiyo leo imekuwa kuvaa suruali kwa mwanamke ni kitu cha kawaida, lakini ni makosa makubwa kuvaa suruali mwanamke, au kuvaa nguo ambayo inamuonyesha maumbile yake yalivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasema watu hawa kwamba watakuja, na akasema hata pepo hawatoigusa. Sinfani min ahli nnari lam arahuma, kuna watu sampuli mbili ni katika watu wa motoni, mimi sijawaona, lakini keshapata habari, kapewa na Mwenyezi Mungu habari kwamba watakuja watu makundi mawili, watu wa motoni. Qaumun ma'ahum siyat yadribuna biha nnas kaadhnabi albaqar yadribuna biha nnas, watakuja watu wanatembea na bakora kama mikia ya ng'ombe, watakuwa wanawapiga nazo watu hizo bakora. Hao ni watu wa motoni, Mtume anasema. Alafu kundi la pili, wanisaun, watakuja wanawake kasiyat, wanavaa ariyat, lakini kisheria ya dini wako uchi, mailat mumilat, katika kutembea wanavunja vunja viungo vyao kuwatamanisha wanaume. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanakohoa bila kuwa na kikohozi yani, kwa tashwishi zao. Hawa Mtume anasema la yadkhulna aljanna, wanawake hawa hawaingii peponi siku ya Kiyama, wala yajidna rihaha, hata harufu ya pepo hawaipati. Wa inna rihaha la yujadu min masirata kadha wa kadha, wa fi riwayatin 500 am, kutoka mahala watakapokuwa wao na kwenye hiyo harufu ya pepo kuna urefu wa mwendo wa miaka 500.
Mtihani kweli.
Kwa hivyo dunia hii ya sasa imebadilika sana, watu wamekuwa wabaya sana, hawataki kabisa maadili mazuri. Wao wanataka kuishi kama wanavyoishi tu wanyama, hawataki kufuata utaratibu kabisa. Wengine wanabadilisha mpaka culture, yani zile tamaduni zao wanaziweka pembeni, wanachukua tamaduni za watu wengine. Mathalan kama hivyo kuvaa herini, hizi ni tamaduni za watu wa magharibi, Orientalist.
Kutoboa pua
Sisi hatukuzikuta hizo kwa wazazi wetu, tamaduni kama hizo za kuvaa herini, kipini mwanaume. Hizo tunajua sisi ni mapambo ya kina mama.
mpaka sasa hivi wanavaa mpaka miguuni zile vikuku.
Vikuku wanavaa. Sasa Yote hayo ni katika kuiga tu watu wa magharibi. Lakini sisi hatuna utamaduni kama huu. Tukiachilia mbali mambo ya dini, hataki utamaduni tu, si katika tamaduni za Watanzania. Kuvaa herini, kuvaa vipini, pamoja na hivyo vikuku, sijui vicheni zile, yale ni mapambo ya kike. Kwa hivyo sisi haturuhusiwi sisi wanaume kuyavaa yale na kujipamba nayo.
Okay.
Na kwa sasa ndio imekuwa kawaida kabisa. Ukitaka kuwalea watoto katika malezi mazuri na maadili mema ni kazi kubwa kweli kweli, kwa sababu kila kona mambo ndio hayo hayo. Kwa hiyo inatakiwa juhudi ya maksudi. Tena mimi naiomba sasa serikali iangalie sana kuhusu masuala haya, yaani serikali ishirikiane na watu wa dini kukemea maovu haya, kwa sababu haya maovu ndio yanasababisha wakati mwingine mabalaa yanaongezeka, kama vile watu wakiwa wanakunywa sana ulevi, wakiwa wanafanya uzinifu sana, magonjwa yanakuwa mengi, baraka inapotea. Kwa hiyo serikali ikishirikiana na watu wa dini tunaweza kufanikiwa. Na
Okay. Umezungumzia issue ya kuvaa hizo cheni, lakini Diamond ni mtu ambaye anavaga sana hiyo vitu, na pia juzi ameonekana amevaa kile cha mguuni kabisa. Umeshakiona hicho au ushaonyeshwa?
nishaonyeshwa, lakini kuna msamiati mmoja katika usulul fiqhi, tunasema somo la sheria ya Kiislamu, huo msamiati unasema khalif tu'raf, badili mtindo mpya ujulikane. Wakati mwingine mtu anaweza kubadili mtindo mpya apate kujulikana zaidi, lakini tunatakiwa tumuogope sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani tusiangalie tu hapa tulipo tu, muda si mrefu tutatoka hapa katika huu ulimwengu, tutakwenda katika maisha mengine kabisa ya kiakhera. Huko itakuwa ni balaa kubwa sana. Mwenyezi Mungu atunusuru sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Kwa hiyo hatumzungumzii Diamond peke yake, tunazungumzia Watanzania wote, vijana wote wa Kitanzania.
Yeah. Wote kwa ujumla.
Tumuogope Mwenyezi Mungu na tufate maadili mema pamoja na tamaduni zetu. Tusiige tamaduni za watu wa magharibi, watatuharibia maisha yetu.
Okay.
Na
Unahisi kuna umuhimu wa kuandaa sheria ndogo ndogo hata za viboko kwa watu wanaovaa vitu kama hivi, sasa hizi ambazo zinaonekana kabisa wanaume labda wanavaa vikuku, wanawake ambao wanavaa nguo ambazo unaona kabisa hizi, au ni mbinu tu ya kukemea ambayo tumeizoea kawaida na ambayo haisaidii sana?
serikali ikiwa itashirikiana na watu wa dini, nusura itapatikana tu. Nusura itapatikana kwa sababu serikali ina nguvu. Nguvu za dola zikishirikiana na watu wa dini, nusura itapatikana, kwa sababu nakumbuka wakati wa Mwalimu Nyerere na Mzee Rashid Mfaume Kawawa ndo alikuwa waziri mkuu wakati huo. Wanawake walikuwa wana nguo zao zinaitwa tight, zinabana sana. Basi serikali ikapiga marufuku siku moja tu, siku ya pili waliacha tena, hawajafanya chochote. Ina maana serikali ina nguvu. Kwa hiyo tukishirikiana na serikali, sisi watu wa dini, kukemea maovu haya yatakwisha tu. Kama ambavyo sasa hivi ukitembea katika mji wa Dar es Salaam unaona nuru, manake unapendeza mji, hamna uchafu uchafu ovyo kama siku za nyuma. Ni juhudi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Bwana Paul Makonda pamoja na watu wake walivyokuwa wanafanya juhudi kuwalazimisha Watanzania wajilazimishe usafi. Kweli unafanyika usafi na hali inaonyesha kuwa inaanza kuwa nzuri.
Okay.
Kwa hiyo serikali ikiamua na watu wa dini wakiamua, yanakaa sawa mambo, Sheikh.
Okay.
Naam,
Okay, la mwisho lolote kwa Watanzania ambao unaona hili nikilizungumza litaleta, yani umeona hichi kuzungumzia au unahitaji hichi nikiseme kwa ajili ya Watanzania, chochote ambacho uko labda unatamani siku moja ukizungumze.
mimi nawahusia tu Watanzania pamoja na kuihusia nafsi yangu, yani Watanzania ndo na mimi mmoja katika wao. Kwa hiyo nawahusia Watanzania wawe kitu kimoja, kwa sababu tukiwa kitu kimoja tunaweza kufanikiwa katika mambo yetu yote, yani kuanzia mambo ya nchi yetu pamoja na mambo ya dini yetu. Watanzania Waislamu na Watanzania wasiokuwa Waislamu, tuwe kitu kimoja, watu wa nchi moja, yani tuwe ndugu, alafu tusaidiane katika kuleta maendeleo. Pia tuwasaidie watu wa serikali, yani tuwape ushirikiano katika kulisukuma mbele taifa letu.
Okay.
Hii ndio nawahusia Watanzania, yani tusiwe wenye kubaguana baguana, kwa sababu tukibaguana tu nguvu tunaipunguza.
Okay. Kabisa.
Naam,
Asante sana kwa muda wako.
shukrani sana.